Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea somo zuri hili inshallah, nenda kalifanyie kazi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika mambo yako. Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana, hasa katika mitaa yetu na kwenye misikiti, na hasa kwa wale wanafunzi kwamba shekhe, je, kutikisa kidole katika swala kwenye tashahudi jambo hili linafaa? Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitikisa kidole katika swala? Na je, hichi kidole kutikisa katika swala lina juzu katika sheria ya dini ya Kiislamu? Leo inshallah nitakusomea ikhtilafu za wanawachuoni walivyohtalifiana juu ya swala zima la kutikisa kidole kwenye tashahudi. Je, kutikisa kidole kwenye tahiyatu jambo hili linafaa? Kitabu chetu hichi inaitwa Bidayatul Mujtahida wa Nihayatul Muqtasid. Hapa kuna kipengele kinasema tahrikul asabi'u fi tashahudi, kutikisa kidole kwenye attahiyatu. Wa thabata anhu alayhi salatu wassalam, imethibiti hadithi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu kana yadhau kaffahu al-yumna ala rukbatayhi al-yumna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imethibiti hadithi kwamba alikuwa akiweka kiganja chake cha mkono wa kulia katika goti au paja lake la mguu wa kulia. Wa kaffahu al-yusra ala rukbatayhi al-yusra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mkono wake wa kushoto, yani kiganja chake hichi katika paja lake la mguu wa kushoto. Wayushiru biasba'ihi, na Mtume alikuwa akiashiria kidole chake cha shahada hichi wakati wa kusoma tahiyatu. Hadithi imethibiti kwamba kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokaa tahiyatu, basi mkono wake wa kulia kiganja hichi anakiweka katika magoti au katika mapaja la mguu wa kulia, na mkono wa kushoto, yani kiganja chake cha mkono wa kushoto, Mtume alikuwa akiweka katika paja lake au goti lake la mguu wa kushoto. Kwa kweli Mtume alikuwa afanya hivyo. Sasa je, kutikisa kidole alikuwa akitikisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenye tashahudi? Wanasema wattafaqa alulama, na wameafikiana wanawachuoni ala ya kuwa anna hadhihi alhay'atu min hay'ati aljulusi almustahabbati fi salah, kwamba hili tukio hili umbile la Mtume kuweka kiganja chake kwenye mguu wa kulia kwenye goti na kwenye goti la kushoto, haya maumbile ni maumbile yake ya kawaida ambayo anakuwa nayo katika swala, hasa wakati wa kitako. Kwa Mtume anapokaa kitako katika swala, basi maumbile yake yote kawaida yake alikuwa akiweka kiganja cha mkono wa kulia juu ya paja lake la mguu wa kulia, na kiganja cha mkono wa kushoto alikuwa akiweka juu ya paja lake la mguu wa kushoto. Kwa haya ni maumbile yake Mtume, na kila mmoja anatakiwa afanye hivyo. Je, kwenye kutikisa kidole sasa, je, Mtume alitikisa? Wanawachuoni wanasemaje? Asema wakhtalafu fi tahrikul asabi', wanawachuoni wamekhtalifiana kwenye kutikisa kidole katika swala. Anasema la ikhtilafu al-athar, hakuna ikhtilafu ya athari, ikhtilafu ya hadithi, hakuna hadithi kama moja kwa moja kama Mtume alikuwa akitikisa, hakuna. La ikhtilafu al-athar, hakuna ikhtilafu ya athari, yani hakuna hadithi inaonyesha wazi kama Mtume alikuwa akitikisa kidole. Tuko pamoja? Fi dhalika, katika jambo hilo. Wathabiti, lakini lililothibiti annahu kana yushiru faqat, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiashiria tu kidole bas, alikuwa hatikisi kidole. Kwa wana wachuoni wamekhtalifiana katika swala zima la kutikisa kidole, Lakini baadhi ya wanawachuoni wengi wao wamesema hakuna athari, yani hakuna hadithi inayokuja moja kwa moja inayosema kwamba Mtume alikuwa akitikisa kidole. Innahu, hakika isipokuwa kana yushiru faqat, Mtume alikuwa akiashiria tu hivi basi, alikuwa hatikisi kidole. Kwa hii ni njia ya kwanza ya wanawachuoni wengi wamesema hakuna athari katika hadithi kama Mtume kwamba alikuwa akitikisa kidole, isipokuwa alikuwa akiashiria tu akitoa shahada, na alikuwa akiashiria, alikuwa hatikisi kidole. Kwa hii ni ikhtilafu ya kwanza ya wanawachuoni walikuwa wakifanya hivyo. Lakini kuna kitabu hichi kitwa Fatawa al-Ulama fi Taharati was-Sala, fatwa za wanawachuoni katika masala mazima tahara na katika masala mazima ya swala. Kwa ile ya kwanza tumeona kwamba hakuna athari ya hadithi. Wanawachuoni wote wanasema kwamba hakuna athari ya hadithi kwamba Mtume Muhammad alikuwa akitikisa kidole. Baadhi ya wanawachuoni wamesema hivyo. Kwenye kitabu hichi anasema ma hukmu tahriku asababatu fi tashahudi min awwalihi ila akhirihi. Anasema ni ipi hukmu ya kutikisa kidole kwenye tahiyatu mwanzo mpaka mwisho wake? Kwa wanawachuoni wa zama zilizopita, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, hao Malik, hao wengine wote wamekubaliana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatikisi kidole na hakuna athari yoyote hadithi iliyokuja katika jambo hilo. Lakini wanawachuoni wa zama hizi za juzi hapa kama al-Imamu Uthaymin rahimahullah anasema, suila Sheikhu Ibn Uthaymin, aliulizwa Shekhe mwanachuoni Ibn Uthaymin rahimahullah kwamba ma hukmu tahriku sababatu fi tashahudi, ni ipi hukmu ya kutikisa kidole cha shahada katika tahiyatu, min awwalihi, mwanzo wa attahiyatu, ila akhirihi, mpaka mwisho wa attahiyatu, nini hukmu yake? Sasa wanawachuoni waliopita waliafikiana wakaelezana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatikisi kidole katika swala na hakuna athari ya hadithi yoyote inayozungumza kama Mtume Muhammad alikuwa akitikisa kidole katika swala. Wanawachuoni wa zama za juzi waliokuja kina Uthaymeen, kina Albani, wao wanasemaje? Sasa Uthaymeen aliulizwa swali hili, tumsikize majibu yake yako vipi. Faajaba, Uthaymeen akajibu akasema, tahriku sababata, kutikisa kidole cha sababa, innama yakunu inda duai, hii imekuwa katika wakati wa dua. Unaposoma tahiyatu, sawa, huruhusi kutikisa kidole isipokuwa unaposoma dua. Sasa katika tahiyatu, katika tahiyatu kwa mwisho, unaposoma dua pale ndio inatakiwa utikise kidole. Uthaymeen anasema hivyo, anasema tahriku sababa innama yakuna inda duai, kutikisa kidole hakika inakuwa wakati wa kuomba dua, si kwenye tahiyatu. Uthaymeen yo walaysa fi jamii tashahudi, na huruhusiki kutikisa kidole katika tahiyatu yote mwanzo mpaka mwisho, huruhusiki kutikisa kidole. Fa idha daa, atakapoomba dua mtu, harikuha, basi anatakiwa akitikise kidole. Uthaymeen anasema kutikisa kidole katika tashahudi huruhusiki. Kilichoruhusika kutikisa kidole ni pale unapoomba dua. Mfano ushasoma tahiyatu, mwisho sasa unapoomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nar wa min adhabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati. Dua unaposoma ile ndipo unaruhusika kutikisa kidole. Kwa Uthaymeen yeye anasema kutikisa kidole inaruhusika, lakini sio kwenye tashahudi, isipokuwa kwenye dua ndipo unatakiwa utikise kidole katika swala. Wanawachuoni wa zamani waliopita wanasema kwamba hakuna hadithi iliyothibiti wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitikisa kidole. Hizi ndio ikhtilafu za wanawachuoni. Tayib, akasema kama jaa fi dhalika fi baadhi alahadith, kama ilivyokuja jambo hilo katika baadhi ya hadithi kwamba kutikisa kidole inakuwa ni kwenye dua, sio kwenye tashahudi. Huyu ni al-Imamu Uthaymin. Yuharrikuha inda duai, unatakiwa utikise kidole wakati wa kuomba dua pale katika swala zako.
Kwa wanawachuoni wamekhtalifiana hapo, wa mwanzo wanasema vile na wanawachuoni juzi wanasema hivi, lakini Alimamu Albani naye pia akalizungumzia swala hili. Wasuila Sheikh Al-Albani, ameulizwa mwanawachuoni Alimamu Albani rahimahullah, ma huwa al-afdalu, kipi kilichokuwa bora, liwad'i sababa fi tashahudi, je, kuweka kidole cha sababa kwenye tahiyatu, taharikuha, kukitikisa, ala au asfali, juu na chini, am yamini wa shimali, au kukitikisa kulia na kushoto. Ipi ilichokuwa bora? Je, utikise kidole juu na chini au kulia na kushoto? Mwanawachuoni huyu al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala anasema faajaba, anasema mwanawachuoni laisa hunaka fi sunnati bayan kaifiyati lisharati au bil ukhra laisa fi sunnati bayanan likaifiyati tahriku asbaba. Albani anasema hakuna namna maalumu ya kutikisa kidole. Wewe kitikisa kidole popote pale utakapojisikia unataka utikise. Kwa Albani yeye kakubali kwamba kutikisa kidole unaruhusika na hakuna namna ya kukitikisa kama juu, chini, chini, juu au pembeni kulia. Peke yake Albani yeye ndio kakubali kwamba unaruhusika kutikisa kidole, lakini hakuna namna kaifia ya utikisaji kidole kama kipeleke juu au chini au pembeni au kulia, hakuna namna, lakini kakubali Albani kutikisa kidole. Abu Hanifa, Shafii, wote hao wao wanakataa kwamba hakuna ruhusa ya kutikisa kidole katika swala. Albani mwenyewe kakubali, kasema kutikisa kidole katika swala ipo, lakini hakuna namna ya utikisaji. Uthaymeen yeye anasema kwamba kutikisa kidole katika swala hutakiwi utikise kidole katika tashahudi, isipokuwa utikise kidole wakati wa kuomba dua katika atahiyatu yako ya mwisho kabisa. Lakini wasuila aidha, vile vile aliulizwa al-Imamu Albani rahimahullah, ma hiya kaifiyatu tahrikul isba'u fi tashahudi, je, ni vipi sasa mtu anaruhusika kutikisa kidole katika tahiyatu, ni vipi? Faajaba Albani akajibu akasema, hunaka hadithu Wail ibn Hujr, ipo hadithi ya sahaba Wail ibn Hujr annahu, kwamba yeye raa nabiyu alayhi salatu wasalam, alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinama jalasa litashahudi fi salati, pale Mtume alipokuwa amekaa tahiyatu katika swala alimuona. Sawa. Qala, akasema faraaituhu, nikamuona Bwana Mtume yuharrikuha, akitikisa kidole, yad'u biha, kisha akiwa anaomba dua. Kwa kumbe Albani pia akakubali kwamba kutikisa kidole katika swala kwenye tahiyatu inaruhusika, lakini kilichoruhusika ni pale wakati wa kuomba dua, sio wakati wa kusoma tahiyatu. Kwa ukilichunguza swala hili, wanawachuoni wengi wa zamani wamekataa, hakuna ruhusa ya kutikisa kidole katika swala. Wanawachuoni wa zama hizi Uthaymeen na Albani wanasema kutikisa kidole katika swala inafaa, lakini sio kwenye tahiyatu, isipokuwa ni kwenye kuomba dua. Hapo ndipo unapotakiwa wewe mwanadamu utikise kidole. Nafikiri hizi ikhtilafu za wanawachuoni zimeeleweka, na tunamwomba Allah tufanye pesa. Sasa ni wewe sasa utawafuata wanawachuoni wepi? Je, wanawachuoni wa zamani au wanawachuoni wa zama za juzi kina Albani na Uthaymeen? Angalia msimamo wako kwa wapi. Mimi sikulazimishi umfuate mwanachuoni gani, ni wewe mwenyewe tu utaangalia umfuate mwanachuoni gani ili upate mambo kama haya inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atujalie kila la khairi. Mwenyezi Mungu na atusamehe madhambi yetu pale tulipokosea. Allah pia atusamehe madhambi yetu. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.